Kwa hiyo mi naamini kwamba leo ni mechi dume ambayo tunacheza na Petro Atletico ya Angola. Sio timu rahisi, ina Wabrazili wawili, ina Wareno wawili, lakini pia ina Argentina mmoja na wote wanaanza, lakini pia ina wachezaji wazawa pale Angola kama Gilberto, kuna Vidinya, kuna mtu anaitwa Joaquim Paciência, Gustavo, fundi huyo, nimekutajia tu baadhi ya wachezaji wao, lakini wanaenda kucheza na Simba ambayo dimba la Benjamin Mkapa ili kuna muda natamani kuiona serikali inaweka picha zetu si mashabiki kama zinavyowekwa picha nyingi kwenye viwanja kama nani Santiago Bernabeu, Iduna Signal Park pale Dortmund na Allianz Arena.
Fundi kweli kweli yule.
Kwa nini nasema hivyo? Sisi ndo mashabiki pekee ambao tunaingia uwanjani kwa pesa zetu na tunajaza viwanja na kuishangilia timu yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nasema ni mechi ngumu, lakini kama mimi nimetoka Lushoto Tanga, kilomita 380, nimefuata dakika 90 hapa.
Ndio.
Nimevaa buti hili ambalo alinileteaga Tobias Sebastian wakati wameenda Uturuki kwa ajili ya hamasa.
Ndio.
Mimi naamini leo tunaondoka na pointi 3 ambazo zitatupa nguvu ya kusafiri mpaka pale Bamako kucheza na Stade Malien ambao wanatumia uwanja wao wa 26 Arena pale Bamako na kuondoka na pointi nyingine 3 kule.
Kaka, ni kama kundi lenu limeshaanza kuwa gumu hivi. Jana Esperance ametoa sare bwana na Bamako.
Kivipi?
Ngoma ni nyau nyau na hivi sasa anayeongoza na alama 1. Leo ikitokea na wewe umepoteza tu kaka, hali inazidi kuwa tete.
Mpira unadunda lakini haudundi kwenye maji.
Mpira unadunda?
Lakini haudundi kwenye maji. Yaani sisi tunataka kucheza hapa, sawa? Na unasema kundi limekuwa gumu. Mimi nasema limekuwa rahisi. Sababu labda angeshinda Stade Malien au angeshinda Esperance, ingenituma mimi niende kushinda na sio kushinda tu, nishinde kwa idadi kubwa ya magoli.
Ya magoli, yes.
Lakini Stade Malien hawa sio timu rahisi. Unajua watu wanachukulia hizi timu kwa sababu zinapangwa kwenye ranki pale kwamba ni ndogo. Stade Malien ni bingwa wa Mali mara 21. Ni timu imeanzishwa mwaka 1960. Sio timu ya kawaida. Sasa kundi D ni kundi gumu, lakini sasa limerahisishwa kwa sababu Simba leo kinachotakiwa ni kushinda tu, haijalishi ni goli moja au goli ngapi, lakini kinachotakiwa ni kwenda kushinda.
Ni kushinda.
Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni kwamba tunaenda kuondoka na pointi 3 ambazo sasa zinatupa nguvu ya kusafiri kwenda Bamako. Kwa hiyo kwangu mimi, wewe umesema kundi limekuwa gumu, watu wanagawana pointi, lakini kwangu mimi kama Simba naamini ni jepesi, ila tu ili nipate ushindi, mimi kama mchezaji wa 12 niende nikapambane na kuhakikisha nacheza sasa kwenye engo yangu kwamba naenda kushangilia, siendi kukaa kama mwandishi wa habari, siendi kukaa kama mchambuzi au kocha, naenda kushangilia kuhakikisha kabisa hizo pointi 3 tunaondoka nazo, kwa sababu mimi naamini viongozi washamaliza jukumu lao, wachezaji na benchi la ufundi wameweza jukumu lao, lakini aliyebakisha jukumu ni mimi sasa ambaye nishafika hapa Mkapa, lakini ili nitimize jukumu kabisa niende nikahakikishe nashangilia. Ndio maana umekuta nimevaa hivi viatu.
Ndio.
Hivi viatu umeona watu wengi wamevaa raba, sendo nini. Hivi viatu mimi ni kwa ajili ya kuanikiza, kushangilia mwanzo mwisho, kuhakikisha kabisa na wakumbusha wachezaji wangu wakina Jean Charles Ahoua, wakina Anthony Mligo, wakina Elie Mpanzu Kibisawala, Jonathan Sowah na golikipa wangu Yakubu Suleimani kwamba pale jukwani kuna kikuja anatoka Lushoto pale. Kuna mtu anatoka sijui Kahama anatoka wapi, amezifuata dakika 90 ambazo angeweza kukaa kwenye banda umiza na kuziangalia, lakini ameona aje hapa kuanikiza, kwa sababu mimi kama shabiki au shabiki yote wa Simba, chakula chetu ni matokeo, na ndio maana zikitoka jezi kama hizi ambazo mimi hizi nyekundu ninazo, hii ni nyingine hii, lakini kimataifa nimefanya hivi kwa ajili ya kuchangia timu yangu. Na lakini hakikisha timu yangu haondoki mchezaji ninayemtegemea, na pia kama kuna ambaye anapendwa nje asajiliwe kwa michango yangu kama hii. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, ili tutimize jukumu haya yote tuliyoyafanya ni kwenda kuanikiza pale, kuhakikisha tunawakumbusha wachezaji wetu,
Ndio. Mchezaji gani ambaye hupendi akosekane siku ya leo?
wachezaji wote. Kwa sababu nina furaha kwa sababu Mohamed Bajaber kasharejea, naamini tayari kikosi kinaendelea kuwa kipana, lakini wachezaji wote wa Simba ambao mwalimu atawaamini sawa, kwa sababu wote ni wachezaji ambao tumeanza nao msimu huu. Sasa hivi ukisema mchezaji gani unataka anze, utakuwa hiyo sio timu, kwa sababu mimi naamini timu inaundwa na watu wote. Sasa ukisema labda kuna mchezaji wako fulani anaenda kufanya hivi, hapana. Nakumbuka kuna kipindi cha nyuma, sasa hivi tu ndo naona magolikipa hawapandi kwenda kutafuta magoli, lakini kipindi cha nyuma wakina David James ligi ya England kule, wakina James Lehman walikuwa wanaenda kufunga magoli, lakini sasa hivi tunaona makipa wanatulia kwenye maeneo yao. Sasa ukiniambia nimchague ni mchezaji gani, unaweza kukuta huyo ambaye sitamtaja ndo anaenda kunipatia goli ambalo litafanya niondoke na pointi 3. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote wa Simba na wategemea waamke na siku nzuri ili wakatupambanie.
Wengi wanasema ni kama goli la Prince Dube limewapa homa hivi na chachu ya kusema leo mnahitaji matokeo moja kwa moja ili wakose cha kuzungumza na wao.
Goli la Prince Dube sijajua unamaanisha nini, kwa sababu wale wana mipango yao na Simba tuna mipango yetu.
Lakini si mara nyingi mnaombea njaa.
Sijawahi kuwafikiria watu hata hiyo mechi yao mpaka sasa hivi unaniambia, nasikia tu watu wengi wanasema sijui kuna goli la vipi.
Kaka, kuwa mkweli katika hilo.
Ndio kuna mtu kanionyesha klipu kidogo, kuna goli wamefunga wale AS FAR Rabat.
Hujaangalia? Yes.
Ile ni dhuluma ambayo tunaiona kwamba ilikuwa inaendelea, ni dhuluma mwendelezo. Watu wamezoea vya kunyonga, wananyonga mpaka wananyonga. Sasa mi naamini kwao, kwa mtazamo wangu ni mechi ambayo ndo ya kwanza kushinda na ya mwisho kushinda, kwa sababu kwanza wao kwenye haya mashindano wanaenda kushiriki, hawaendi kushindana, tofauti na Simba.
Kwa upande wa Yanga.
Simba anaenda kushindana, ndio maana msimu uliopita tulifika fainali, lakini hujasikia mtu yote anapiga kelele bwana, tumevaa medali za kafu. Kwa nini Simba anaenda kushindana? Kwa sababu ni giant katika majiant watano Afrika, Simba unamuhesabu. Sasa Simba akaja huku kimataifa ambako tunasema klabu bingwa, ambako sasa kinachotakiwa sasa hivi sio hatua za kushangilia robo fainali makundi wala nini. Kinachotakiwa Simba kuleta kombe hapa, na kuleta kombe sasa sio kwa kushindana na yule, kwa sababu wale wao wanaiga kutoka kwetu, ila sisi hatuna cha kuiga kutoka kwao.